So ni msanii mgani ambaye like msanii mgani wa kiume ambaye celebrity ambaye unaonanga ai, huyu naye anakuwa amenimaliza?
Okay, bila kujidanganya hapa nasema kitu ambaye kwa roho yangu, hata mahali huwa naenda huwa na request nyimbo zake sana ni Otile Brown, kusema ukweli.
We
Otile Brown. Yeah.
unampenda mbaya.
Ako tu kwa roho tu, sijui kivipi, lakini hata ngoma zake tu. Hata even if I go somewhere na request nikie ngoma fulani ambayo lipia, nalipia. Hata mahali niko kazini saa zingine hivyo tu. Ambaye I request for this song, I pay. Na nalipa na nichezea like daily. Yeah.
Hello my people, it's your girl Kadi ndani ya Wasos TV na Ghetto Media Africa. Na leo tuko na msichana wetu wa power, msichana mrembo, Miss Curvy, Miss Yeyeye. So tuko hapa leo na yeye, tuko na interview. Sasa naweza tuko hapa tunauliza tu maswali kadhaa. So hello Miss Curvy.
Hi, how are you?
I'm fine. Like jina yako kamili ni nani?
I'm Lucy Sandova, or you can call me Victoria.
So Miss Curvy, apart from kukua Miss Curvy, what else do you do out here?
Okay, I'm a business lady too, and I'm also employed. I work at night, during the time I sleep for like 6 hours. Kuna biashara ambayo pia mimi nafanya, beauty and cosmetics. Yeah, and I'm also employed too. Yeah.
So ukisema you work at night, what do you mean?
I'm employed as a receptionist. Yeah, at Sunrise Hotel. Yeah.
So like unaweza ukatuambia una represent mtaa gani?
Okay. I'm representing Kibra.
Who's your role model anyway?
My role model for sure, kusema ukweli, Zari, Zari the boss lady.
Oh my God.
Sure, yeah, Zari.
Zari the boss lady.
Yeah.
So unaweza ukatupatia tu ka story about life yako mpaka ukafika hapa ambapo umefika mpaka unapata jina kubwa Miss Curvy Kenya.
Okay, it hasn't been so easy. Haijakuwa rahisi though. I've been going through people kuambia kindly ningependa kufika pale fulani. In fact, nilikuwa nataka kuwa like niende kwa something like billboards, nikuwa niappear kwa billboards, naambia mtu ni connect, anakuambia I will, somebody doesn't get up to you. So mi ndo nifike hapa, let me just say it's God, 'cause I've been wanting for this like for so long. Nishatamani kuwa like nitoke nje nionekane nijulikane, but kufika mahali nimefika just through a family friend, hata sijaamini, yani ni Mungu tu, just through a family friend, and I thank God for that. Yeah.
Unasema tu ni God. So if I may ask you a question, have you ever been on a runway?
I have like so many times. Yeah.
Unaweza tuambia like your first runway, how was it?
My first runway nilialikwa, but it was in town at Rumors. It was like I've never done that, but it also came through a friend, my neighbor. Aliniambia, "Oh, you got a nice shape, can I connect with somebody?" So kutuma ile picha ya kwanza, wakaniambia tupatie huyu msichana tumfanyie nini? Modeling, tuende naye kwa runway. So I went there. That was my first runway at Miss Curvy, na nikachukuliwa kabisa kabisa na wao. Yeah.
So like kwa career zote mbona umechagua kuwa model?
Siwezi sema nimechagua, but imejileta na nikajipa. Yeah.
Imejileta like the reason why I'm asking you this is that like kwa hii society ya sasa yenye tunaishi, like ukaweza kuwa kitu kama model hivi, like mtu msichana mrembo mrembo, unajua tunasema like unafanya biashara Rosecoco nini, like uogopi kitu kama hiyo?
No, my friend, ndo nikuwe Miss Curvy, like nifanye modeling, it's like first of all nilienda, it was like a fashion show. Mnaenda mnaonyesha watu wanapenda venye mmevaa nini na nini, so through that it's just something normal. Si kitu kama vile unasema ati mara sijui Roscoe kama ni just, it's just a legit business, yeah. Yeah, sure.
So like I just wanted to ask you a question like hii nini yako, like your nyash, is it like is it iko ni legit ama ni ya BBL?
It is, and I'm ready to share even my pictures zenye nilikuwa nikiwa shule. It's a real thing, very normal, hakuna kitu ya kuongeza hapa. Yeah.
Are you a Luo?
I am a Luo. Okay. My message to the young generation ambao wanakuwa, especially kwa wasichana wadogo ambao wanakuwa, wanaweza waambia tu kwa maisha vitu ni kwenda polepole, usiwe na haraka kwa maisha. The first thing, maombi kwanza. The second thing, respect your parents. Whatever they tell you, do it. Maanake usiposikia wazazi pia utaendelea. Mostly kupitia advices za watu ndio mimi nimefika mahali nimefika. So to the young ones, naambia tu waheshimu wazazi wao na maombi mbele, everything will be fine. Yeah, respect.
Yeah, unaweza tuambia ni nini unafanya ndo kwa maana unakuwa hivi? Like tukiangalia tumbo flat tummy.
Pale nyuma check. Unaweza katuambia siri ni nini?
Okay, mi watu wengi huniuliza kama naenda gym. I don't do gym. Sijaikanyaga gym. Yeah, then sijafanya tizi yoyote. This is just my body. I think God gift. Gift, yeah.
Unasema tu ni baraka za Mungu.
Yeah. For you to be a Miss Curvy lazima kuwe na figa, ile figa ambayo inakubalika. Juu figa na iko, lakini kuna ile ambayo inakubalika kama mimi sasa hivi niko. Si rahisi kupata mtu ambaye ako kama mimi, sio? So most unapata mtu anakwambia unatumia nini, kitu gani? So ni vile niko uwe hivyo, alafu uwe mwenyewe figa yako kwetu salama. And then if you have butts pia kwa hata kama una hips na uko na butts unakubalika bado. Yeah, and then you be good on the runway. Ujue catwalk. Your dressing code lazima ikuwe sawa pia. Yeah, you have to be very smart. Yeah.
Kwa hii safari yako ya modeling mpaka umefika hapa mahali umefika, what are the challenges ambazo umekuwa ukizipitia?
Okay, the first challenge ndio kwa Miss Curvy nilipata ilikuwa this is something that I wanted to do. Mi napenda kutembea pale kwa runway. In fact, for the first time nilijoin Miss Curvy sikuwa nalipwa. Nilikuwa naenda tu. Naenda tu nasema, "Ah, next time I'll try, next time I'll try." So challenges ni unapata na mtu unamwambia, "I want you to connect me nifike pale fulani." Anakwambia, "I will connect you." Huyu mtu ukimpigia simu atapokea simu, unaona? So inapata unajiuliza mbona hataki kuniconnect? Nikamwambia, "Ah, siku yangu ikifika itafika." So ndo nifike hapa, I was in Kisumu like last 2 months ago. Tulienda na manager wetu King of Swag. So akaniambia, wewe mwenyewe kuna mwili mzuri, unaweza toka nje ufanye kitu, you can even do a hosting somewhere. Na hata yeye mwenyewe kuniambia hivyo is very close to me, but hakunipeleka mahali nafaa kufanya kazi. Aliniambia tu, what you have to do, just upload your pictures, just chukua videos ukiongea tu watu wakujue, then finally utakuwa there. So namshukuru sana King of Swag. Alafu kuna Fally pia, those two people waliniambia tu simple thing like maneno ya leo, na mimi like 2-3 days nikatokelezea tu hivyo, yeah.
So ni msanii mgani ambaye like msanii mgani wa kiume ambaye celebrity ambaye unaonanga ai, huyu naye anakuwa amenimaliza?
Okay, bila kujidanganya hapa nasema kitu ambaye kwa roho yangu, hata mahali huwa naenda huwa na request nyimbo zake sana ni Otile Brown, kusema ukweli.
We
Otile Brown. Yeah.
unampenda mbaya.
Ako tu kwa roho tu, sijui kivipi, lakini hata ngoma zake tu. Hata even if I go somewhere na request niweke ngoma fulani ambayo lipia, nalipia. Hata mahali niko kazini saa zingine hivyo tu. Ambaye I request for this song, I pay. Na nalipa na nichezea like daily. Yeah.
Unaweza ukatushare handles zako?
Sure.
Aha.
On Facebook, Sandova Rover. Na hiyo ya Miss Curvy Sandova Rover, Miss Curvy Kenya. And then on Instagram is Lucy Sandova. On TikTok it's Sandova Rover. Yeah.
Sasa na tukimalizia kabisa kabisa, are you married, single or what?
I'm single.
And searching.
I'm single. Ingine sitasema kwa sasa, but I'm just single for now. Last but not least, ningependa kusalimia mamangu. She's not around, but let me just say hi to her wherever she is, and my dad too. I love them so much, and my family. Kila mtu kwa familia say hi. Ambao nimewasahau sijawasahau, lakini mko moyoni. Thank you. Yeah.
So mi nasema asanti Miss Curvy kwa kukuja. Mungu akubariki. It's me your girl Kadi, ndani ya Wasos TV na Ghetto Media Africa. Hadi wakati mwingine, asanti na usisahau kusubscribe at Wasos TV.